Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninawasalimu tena katika asubuhi hii. Nina imani thabiti Bwana amekupa asubuhi iliyo njema na tunaweza tukaungana pamoja kwa ajili ya ibada hii. Karibu sana, tuanze kwa pamoja kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako Mfalme, mioyo yetu ikiwa imejaa shukurani sana mbele zako Bwana, kwa kututunza, kwa kutupa afya, kwa kutuamsha tena siku nyingine. Na Bwana Yesu, tuna imani thabiti siku hii nayo itakuwa kati ya siku ambazo tutasema nilimuona Bwana kwa kiwango kikubwa. Asante kwa ajili ya ibada hii, utakuwa nami ninapoyazungumza maneno yako, utakuwa na mtoto wako pia. Kwa Kristo Yesu tumeomba, amen. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya asubuhi hii. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kuzungumza na wewe. Namshukuru pia na baba yangu Mchungaji Dr. Huruma Nkone kwa kunipa nafasi hii ya kuwa na wewe kwa mfululizo wa masomo ambayo yamepewa kichwa cha faida za msamaha. Faida za msamaha. Na tulianza siku ya Jumatatu ile juzi, tukazungumza ya kwamba tumesamehewa. Bwana tayari amekwisha kutusamehe. Tukaja tena tukazungumza siku ya Jumanne ya jana ya kwamba tumezaliwa upya. Mungu tangu pale Edeni aliyokuwa anayafanya pale, alitangaza msamaha. Kwa hivi tunapokea faida za msamaha aliyoutangaza Bwana. Alitangaza msamaha pale, akaweka na mkakati kabisa wa namna ambavyo atamtoa mwanadamu kwenye adhabu aliyokuwa amepewa, amrejeshe katika mahusiano mazuri na yeye. Kwa hiyo sisi ni wanufaika, sisi ni beneficiaries wa msamaha ambao ni tawi la upendo wa Mungu kwetu. Mungu ameachilia pendo la ajabu kabla tukiwa wenye dhambi huko, na hata sasa bado anaendelea kutupenda. Kwa tulizungumza hivyo, tukasema tutakuwa tunatumia Zaburi 103, mstari wa kwanza tulisoma mpaka wa 5, na pale tuliona Daudi akiwa katika umri wa uzee anaongea hekima, anaongea experience yake kubwa. Anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyoko ndani yangu vimuhimidi Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ananisamehe maovu yangu yote, lakini haishii hapo tu, anaponya na magonjwa yangu, na haishii hapo tu, ananitoa katika uangamivu. Ametumia neno ya kwamba ananikomboa kutoka katika kaburi. Kwa hiyo Kiingereza kinasema kwamba he redeems us from destruction. Kila aina ya destruction, kila aina ya uharibifu wa adui, Bwana anatukomboa kutoka katika huo. Lakini haishii hapo tu, anasema amevikwa taji, is crowned with tender mercies, tender mercies, tender, tender mercies and loving kindness. Amevikwa taji ya upendo, fadhili, amevikwa taji ya rehema, ya kwamba nimekuwa ninamuona Mungu ambaye amekuwa ananirehemu kila wakati. Lakini hakuishia hapo tu, akasema ya kwamba hata uzee wake, katika uzee wake Bwana ameushibisha uzee wake kwa mambo mema, kiasi ambacho ni kama ujana unarejeshwa hivi. Kwa hivi Zaburi hiyo inatuonyesha kitu cha kwanza ambacho Daudi anakizungumza ni kusamehewa, kusamehewa dhambi. Maana yake ni nini? Ukisamehewa dhambi huwa haiishii hapo tu, kuna package ya vitu ambavyo vinakuja. Haikuwa bahati mbaya kusamehe maovu yetu kuwa kitu cha kwanza katika vitu alivyovitaja Daudi. Maana yake ni nini? Ukisamehewa maovu yako kuna benefits, kuna faida nyingine zinafuatia hapo. Na ndio hasa msingi wa series hii ya kwamba tukisamehewa pana vingi ambavyo ni package kwenye wokovu tunaoupata, tunavipata hivyo. Sasa siku ya kwanza tukasema tumesamehewa. Tunazungumza habari ya msamaha, ilibidi tuzungumze kuhusu msamaha wenyewe. Msamaha uliotangazwa tangu Edeni na utimilifu wake ukaja kupitia kifo cha Kristo Yesu. Na cha tatu tukasema sisi tunaweka imani kwa Kristo Yesu na tunapokea msamaha huo na lipakeji la wokovu ambalo ni mambo mengi sana. Jana tukaanza kuzungumza ya kwamba tunazaliwa upya. Ukisamehewa hauachwi ukiwa katika hali ile ile, nature ile ile ya dhambi. Kuna kitu kinafanywa ndani yako, unafanywa upya. Nikasema kuna watu walikuwa ni watu wa ajabu sana kwenye jamii, lakini siku walikutana na Yesu watu wanawashangaa, nini kimetokea ndani ya huyu mtu, ya kwamba ana mgeuko kabisa. Alikuwa anaenda huku, saizi anaenda huku. Wako watu ambao alikuwa ni mtu wa mapabu, wa mtu wa night clubs, alikuwa ni mtu wa vitu, uzinzi, wa shirati. Akikutana na Yesu mnashangaa ana badiliko kubwa sana ndani ya muda mfupi. Ile sio kwamba ni yeye anaamua ajifanye kuwa vile, anakuwa amezaliwa upya. Kwa lugha nyingine amezaliwa mara ya pili. Na tukapitia fundisho hilo. Unaweza ukaenda kwenye video hizo za juzi na jana ukazipitia, lakini nikutie moyo kuendelea kuwatumia na watu wengine. Ni muhimu sana tunapozungumza kwa habari ya fundisho hili la wokovu, uwatumie na watu wengine unaowajali. Sambaza kwenye groups zako, sambaza huko watu waweze kupata habari hii na wamrudie Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa tulisema siku ya kwanza tumesamehewa, na kusamehewa huko kumetufungulia mlango kwa faida nyingi sana za msamaha tulioupata. Jana tukasema tunazaliwa upya. Leo siku ya tatu nilitaka kusema tuzungumze kitu hiki: tumehesabiwa haki. Tumehesabiwa haki. Msamaha aliyoutangaza Bwana unakuja kutupa faida nyingine ya kwamba tunahesabiwa haki. Tunahesabiwa haki. Hatukutumia tu Zaburi 103, tulisema tutakuwa tunapiki hivi vitu ambavyo tutavizungumza kwa mapana kutoka kwenye kitabu cha Waefeso. Wakati Daudi anaandika ile Zaburi, labda asingekuwa na ufunuo pia ambao kina Paulo wameupata baadaye wakiwa wako tayari kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo walikuwa wanavielewa hivi vitu kwa kina. Kina Daudi walikuwa wako bado kwenye Agano lile la Kale. Kwa hiyo Paulo kuna siri amezitaja. Tumekuwa tunatumia hiyo Waefeso sura ya kwanza na Waefeso sura ya pili. Paulo anaeleza the mystery, siri kubwa sana ambayo amefunuliwa, ambayo anatuibia na sisi tuweze kuipata. Kwa hiyo nikasema kwenye Waefeso sura ya kwanza na sura ya pili pana maneno mazuri sana utayakuta kule. Ukiweka imani kwa Kristo Yesu, umebarikiwa, umesamehewa, umekombolewa, umehesabiwa haki, umeasiliwa, umekuwa adopted, umefanywa kuwa mwana na mengine mengi mazuri utayakuta humo ndani. Sasa siku zetu ni 5 tu, kwa hiyo tumepiki vichache kati ya vingi ambavyo ndani ya Waefeso vimezungumzwa. Na hatutatumia Waefeso tu, tutakuwa tunapata hiyo key point, ile point ya msingi kutoka humo, lakini tunaangalia na maeneo mengine ya Biblia yanazungumza nini kuhusu hicho kitu. Leo siku ya tatu tuzungumze kwa habari ya kuhesabiwa haki. Tumehesabiwa haki kama tumeweka imani zetu kwa Kristo Yesu. Ndugu zangu, hiki kitu ni kikubwa sana. Jana tumezungumza badiliko kubwa sana la ndani ambalo linatokea, anafanya Roho Mtakatifu mwenyewe. Neno linasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo kuna kitu Roho Mtakatifu huwa anafanya mwenyewe huko ndani, na ndio maana baada ya kuokoka watu wanapata badiliko. Kile ni kitu kikubwa sana. Lakini nikukumbushe kitu, unaweza ukafanyiwa hicho, lakini bado una rekodi ya maovu uliyoyatenda kabla ya hapo. Inakuwaje sasa kuhusu hayo? Ndipo tunakuja kuangalia kitu kingine cha msingi sana, kwamba sio tu unazaliwa upya, lakini pia pale pale kuna kitu kinaitwa justification. Unatangazwa kuwa ni mwenye haki. Sasa iko hivi, unatangazwa kuwa ni mwenye haki, sio kwamba haukutenda dhambi. Dhambi ulitenda, dhambi ulitenda, lakini Bwana anaamua kukutangaza ya kwamba wewe ni mwenye haki. Anakudeclare kwamba wewe ni mwenye haki. You are a righteous person.
Tutaona kwa kina vigezo gani hasa, nini hasa tunapozungumzia kuhesabiwa haki maana yake. Tusome andiko Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Mstari wa 3 na wa 4. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hizo baraka ndio faida zenyewe hizi tunazozizungumza. Anasema kwa vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ndugu zangu, tumechaguliwa. Nitasema kidogo kuhusu kuchaguliwa, wengine huwa kuna wachanganya. Anaendelea kusema ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Ningekuwa mbele ya umati wa watu, ningewaambia mgeukie jirani yako, mwambie watu wasio na hatia. Ukweli ni kwamba katika hali ya kawaida, kama sio Yesu kufanya kazi msalabani ya kufidia ambacho tulipaswa tulipe, sisi ni wenye hatia, kwa sababu tumetenda uovu sana. Neno linasema ya kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini Mungu alituchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. Halafu anasema watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sasa iko hivi, kabla ya misingi ya ulimwengu, baadaye Mungu amekuja amemuumba mwanadamu, huyo mwanadamu akakosea. Kwa kile alichomchagua awe, sasa hivi kinaonekana ni kama hakiwezi kutimia, kwa sababu mwanadamu amejiingiza mwenyewe kwenye dhambi. Anakuwaje hana hatia? Mungu alitangaza mpango pale pale Edeni wa namna ya kumrejesha tena huyu mwanadamu arudi kutokuwa mwenye hatia. Na ni kitu huwa kinafanywa tunapofanya lile tendo la kumkabidhi Yesu maisha yetu, anatuhesabia haki, anatutangaza wenye haki. Maana yake hatia haipo tena kwetu. Moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana Paulo anavizungumza. Sasa niweke clarification kidogo, niweke maelezo kidogo hapo. Huku kuchaguliwa wengine kumewavunja moyo. Hiki kitu kinasemwa hapa kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wengine wamesema mimi siwezi kuokoka kwa sababu kuna watu walishachaguliwa ndio waokoke. Sio kweli. Andiko huwa linatafsiri andiko lingine. Ukisema hicho kitu kiko hivyo, itabidi tukafute sehemu kubwa sana ya Biblia. Takupa mifano michache tu. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu, ili kila mtu, ili kila mtu, akiwemo huyu ambaye huwa anasema mimi sikuchaguliwa kuokoka, ndio maana siwezi kuokoka, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kazi yako ndogo sana ni kuweka imani kwa Yesu. You make up your mind. You say, hapana, nimekuwa ninaishi maisha ya ajabu, nimekuwa ninaishi maisha ya namna hii. Kwa nini wale waliomwamini Yesu kuna badiliko lilitokea kwenye maisha yao? Kwa nini na mimi nisiweke imani katika huyu Yesu? Ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la Mungu pekee, jina la mwana pekee wa Mungu. Sasa Biblia inasema kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie asipotee, ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo kimsingi ili neno kuchaguliwa lilipaswa litutie moyo kwamba tumechaguliwa wote, isipokuwa ni wewe sasa. Je, utaweka imani kwa Yesu ili ukiishi hicho ulichokwisha kufanyiwa, au hutaweka imani kwa Yesu? Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini kuna andiko lingine, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema hivi, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake Kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu. Maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Maandiko haya mawili tu niliyosema, na yako mengi sana kwenye Biblia, yanatuthibitishia ya kwamba Mungu hakuna hata mtu mmoja ambaye amemkusudia aingie motoni. Nitaka kuweka sawa tu kitu hicho. Sasa nirudi kwenye kuhesabiwa haki. Tunahesabiwa haki tukiweka imani zetu kwa Kristo Yesu. Vitu vitatu tu nitavizungumza kuhusu kuhesabiwa haki. Pointi ya kwanza ni kutangazwa usiye na hatia, na sio hivyo tu, na usiye stahili adhabu. Unatangazwa na Mungu, hautangazwi na mtu. Unatangazwa na Mungu kwamba huyu hana hatia, cha kwanza. Cha pili, huyu hapaswi kupata adhabu. Pale unapoweka imani yako kwa Kristo Yesu. Andiko linasema hivi, kimsingi ni Yesu anabeba hiyo hatia na adhabu kwa niaba yako. Ngoja tusome Yesu mwenyewe maneno yake, andiko linachosema. Mathayo 20:28. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Alitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Ngoja niseme hivi, Mungu ni jaji mwenye haki. Mungu ni wa rehema, lakini Mungu ni wa haki pia. Kwa hiyo hawezi kututangaza kwamba sisi ni wenye haki kama hakijalipwa kitu, kwa sababu ni kweli tulikosea. Hawezi akatutangaza sisi ni wenye haki hivi hivi. Itakuwa ni kutumia mamlaka yake vibaya, na atakuwa ameenda kinyume na karakta yake na tabia yake. Yeye ni mwenye haki, sio tu wa rehema, yeye ni mwenye haki. Kwa hiyo ilibidi kuwe na namna nyingine, kile ambacho tulifanywa sisi kilipiwe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ilibidi apatikane wakufa kwa niaba yetu, ili Mungu akitutangaza sisi wenye haki asiwe amefanya jambo ambalo linaleta maswali kwenye karakta ya kwake. Kwa sababu kama kusingalikuwa na mtu ametulipia hilo deni, maana yake ni kwamba Mungu asingekuwa wa haki, angetutangaza kwa kutupendelea. Lakini haikuwa hivyo. Ni neema, ni kweli tumepewa, lakini kuna ambaye alikuja, anasema akatoa nafsi yake iwe fidia ya wengi, na huyu ni Yesu Kristo. Ngoja nionyeshe hapa. Amesimama jaji hapa, Mungu Baba. Nimesimama mimi hapa, mtoto wake. Mungu anasema, yuko anataka kutangaza hukumu kwamba ni kweli kabisa Samueli aliiba, ni kweli kabisa Samueli amefanya uzinzi, ni kweli kabisa Samueli amemsengenya mtu, lakini namtangaza kuwa ni mwenye haki kwa sababu hiyo hatia iliyokuwa inamwangukia na hiyo adhabu iliyokuwa inamwangukia, kuna mtoto wangu nilimtoa miaka 2000 iliyopita, alishailipia. Mshahara wa dhambi aliyotakiwa apate Samueli, kuna mwanangu alienda msalabani akaulipia. Alikuja akatoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya wengi, akiwemo Samueli. Kwa Mungu anatoa tangazo pale, Samueli uko huru, nenda, hautafungwa gerezani, kwa sababu ulichotakiwa ulipie, adhabu uliotakiwa utumikie, Yesu aliitumikia. Na ndio maana nakutangaza mwenye haki. Kwa ni kutangazwa usiye na hatia na usiyestahili adhabu. Sikiliza, Yesu alisema maneno hayo, lakini sikiliza Paulo anachosema kwenye Warumi 8:1. Sasa basi Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Haiko hukumu ya adhabu. Sasa ngoja niseme neno hili, watu wa Mungu. Umekwisha kutubu, umempa Yesu maisha yako. Shetani bado anakukumbusha dhambi ile ile uliyoitubia. Na inawezekana mwingine umefanya sala ya toba muda mfupi uliopita, lakini adui anarudi kukukumbusha kile kile ambacho umemaliza kutubia na kuanza kukwambia, wewe uliyetoa mimba, wewe uliyesababisha ndoa fulani iharibike kwa sababu ya kulala na mume wa yule mtu, wewe au mke wa yule mtu, wewe uliyeiba kitu fulani wakati ule. Mwingine anakumbushwa mambo aliyoyafanya akiwa yuko high school, na sasa ni mtu yuko kwenye ndoa miaka 10 na kitu. Tendo alilolifanya miaka hiyo. Nikiwa kwenye basi la Shabibi naongea na binti mmoja, ananieleza stori za miaka kadhaa iliyopita alitoa mimba. Anaongea, tuko kwenye basi, anamwaga machozi. Na hapo amemaliza kuniambia alienda kutubu baada ya kile kitendo. Sasa haya machozi ni nini? Maana yake bado hatia inaongea ndani yake. Tafsiri yake ni kwamba inawezekana kweli alifanya sala ya toba, lakini hajaijua hii kweli tunayoizungumza siku ya leo, ya kwamba unapotubu, unapoweka imani yako kwa Kristo Yesu, pale pale kuna vitu kadhaa huwa vinatokea. Kwanza umesamehewa kwa sababu umeukubali msamaha ambao Bwana amekwisha kutangaza. Lakini lingine, kule ndani unazaliwa upya, unafanywa upya. Lakini sio hilo tu, Bwana anakutangaza mwenye haki pale pale. Yaani ukiondoka ni sawasawa na ambaye hajawahi fanya hicho kitu kabisa. Ndugu zangu, tusimpe credit shetani. Simruhusu adui akaendelea kukubebesha mizigo ambayo Bwana amekwisha kukutua. Hatia ni nzito. Hatia ni nzito. Na ngoja niseme hili, wengi sana hatia ndio iliyowarudisha kutenda dhambi walizokuwa wamezitenda awali. Kwa sababu anaanza kujiona, sasa ndio nimefanya nini? Ni kweli nimetubu, lakini bado yanarudi mawazo yale yale. Mawazo ya uzinzi yako yananirudia. Na ni adui anayaleta hayo mawazo kwenye kichwa chake ili kumkosesha. Sasa badala ya kutumia mamlaka alionayo katika Kristo Yesu, kama Paulo anavyosema, tukiangusha mawazo na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Amekaa pale, yuko ni victim. Amekaa pale, amepigwa. Adui anapitisha wazo. Simkumbuki ni nani aliyesema ndege anaweza akapita juu ya kichwa chako, hilo huwezi ukazuia, atapita, isipokuwa akitaka kuweka kiota. Sasa shetani anajipitisha pitisha na mawazo yake ya vitu ulivyofanya huko nyuma, halafu anakuja anaangalia angalia, anaweka na kiota hapo, na wewe umekaa pale unasema, ona sasa, si nilitubu juzi tu, bado nawaza yale yale, bado. No, tumia mamlaka ulionayo. Wewe umekwisha kutangazwa mwenye haki. You have the authority kama mtoto wa Mungu kupambana na hiyo kitu. Mwambie shetani, ondoka, hautanifunga maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Usikubali kutembea na hatia. Jambo la pili, la kwanza ndio hilo ya kwamba kuhesabiwa haki ni kutangazwa usiye na hatia na usiyestahili adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Jambo la pili, kuhesabiwa haki hutupa kuwa na amani na Mungu. Hutupa kuwa na amani na Mungu. Inakupa kibali tena, kwa sababu Mungu hakuangalii tena kama yule mdhambi wa wakati ule. Mungu anakutazama sasa hivi kama mtu ambaye ni kana kwamba hujawahi kutenda dhambi kabisa. Unaweza ukamsogelea. Sikiliza andiko linavyosema, kitabu cha Isaya 59:2, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kuna wakati tulikuwa wa hivyo, lakini ukiweka imani yako kwa Kristo ukatubu, Sikiliza andiko linachosema sasa. Basi Warumi 5:1, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ukisha tubu, uko unahesabiwa haki na Bwana, uko unatangazwa ni mwenye haki. Mwendee Mungu kama baba anayekupenda. Mkimbilie Baba. Huwa najisikia vizuri sana wanangu wakinikimbilia, huyu ananirukia hapa, huyu ananirukia hapa. Ni kweli wakati mwingine inabidi ujishike vizuri, usije ukadondoka, wamekuibukia watatu wako wanakurukia kwa pamoja. But I feel very good. Baba anatamani uwe na ushirika na yeye, lakini shetani bado anakuambia hivi, unakumbuka ulichofanya ukiwa form 2? Mungu hakutaki sasa hivi, na kile kitu umekwisha kutubia. Hapana, hatutamkubalia. Kuna wakati maovu yetu yalitufarakanisha na Mungu, lakini sasa tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo cha pili, hutupa kuwa na amani na Mungu. Tutapata kibali cha Bwana, tunaweza tukamsogelea Bwana. Unakiendea, Biblia inasema tunaenda patakatifu pa patakatifu kwa ujasiri. Why? Tumehesabiwa haki, hakuna kizuizi tena. Lakini jambo la tatu na la mwisho, ndugu zangu, ni kwamba kuhesabiwa haki, hili ni muhimu sana niliseme, sio kibali cha Mungu kwetu cha kutenda dhambi. Kwa sababu kuna watu wanahubiri huko, kuna watu wanafundisha mafundisho potofu. Unaweza ukaenda ukatenda dhambi tu, haina effect. Bwana ameshakupokea, uko vizuri, piga dhambi. No, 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 no. Hatutasema hivyo. Ndugu zangu, kuhesabiwa haki na wakati hukujafanya chochote, umeamini tu, inaweza ikaonekana ni kama rahisi, lakini ilimgharimu Yesu msalabani. Ilimgharimu Yesu msalabani. Sio kibali cha Mungu kwetu kwamba kapige dhambi tu afu utarudi alafu unasamehewa. Ni kweli Bwana atakupa nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, hata ya tano, hata ya sita. Lakini nilitaka kukukumbusha ya kwamba ni nani yuko tayari kufa kwa niaba yako. Peke yake Yesu ndiye aliweza kufanya kitu hicho. Kwa nini tumlipe kwa kurudi kule kule tulikokuwa? Kwa nini tufanye hivyo? Nilikuwa nadhani kwa kuangalia gharama aliyolipa Yesu ambayo ni kubwa sana, ingetutia moyo tuishi maisha ya kumpendeza Yesu. Hakuna mwanadamu hapa duniani anayeweza kuwa tayari kufa kwa ajili yako. Hakuna. Sikiliza andiko, Yohana 15:13. Yohana 15:13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. I think Yesu atajisikia vizuri sana tukiishi kwa kutambua gharama kubwa sana aliyoilipa pale msalabani. Tuishi tumpende Mungu. Tutembee tumpende Mungu, ndugu zangu. Tembea mpende Mungu. Usirudi kule ambako ulikuwa. Huwezi kuwa umeokoka, ulikuwa mlevi, afu unataka uende ukanywe baa, ukanywe soda eti baa. Nitakunywa soda tu. No. Uko unajipeleka kwenye mazingira ambayo utarudi kwenye uovu tena. Ulikuwa ni mtu unawaka tamaa za mwili sana kwa habari ya mambo ya uzinzi na uasherati. And then uko unajipeleka mazingira yale yale yatakayo kupelekea kurudi dhambini. Hapana, jiwekee mipaka. Umepokea kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Umesamehewa, umezaliwa upya, umetangazwa ni mwenye haki. Kwa nini upoteze kitu hiki? Okay, ni vizuri niseme hili. Utarudi tena, Mungu atakusamehe. Lakini utapoteza muda mwingi sana hapa katikati. Utatembea mwezi mzima. Wanakuja watu wananiambia nimekaa na hili jambo miaka miwili, niko na tafakari tu na uliongeaje mbele ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo amekaa na hatia, amekaa hawezi kuwa karibu na Mungu, hana ushirika mzuri na Mungu for 2 years, anahangaika nalo. Kwa nini upoteze miaka mingine miwili? Nadhani ni muhimu sana kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo kuhesabiwa haki hakutupi sisi cheti, certification, hakutupi sisi permission, kibali, nenda ukapige dhambi tu. Hapana.
Tutaishi tukitambua kuna aliyelipa gharama. Kwa Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo unapokwenda kufanya hivyo. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kusema usitembee umebeba hatia. Ni mzigo mzito sana. Mungu alipotangaza msamaha kwetu, moja ya faida nyingi sana tulipewa ni hii ninayoizungumza leo hii, ni kuhesabiwa haki kama tukiamini katika kazi aliyofanya pale msalabani. Shetani ni muongo, na sio hilo tu, ni baba wa uongo. Ndicho Yohana 8:44 inasema. Kwa usimsikilize. Usimsikilize, analeta vitu, anavikuza, anavifanya viwe vikubwa sana. Kama umetubu, amini umesamehewa, amini umezaliwa upya, na amini ya kwamba umehesabiwa kuwa mwenye haki na kutangazwa. Kama hujatubu, hata asubuhi hapo ulipo, mwambie Yesu, ninaamini katika kazi yako ya msalaba na niko tayari kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ukifanya sala hiyo fupi, unakuwa umeokoka. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, tunakushukuru tena. Asante kwa ulichofanya pale msalabani, kilichonipa mimi kusamehewa, kilichonipa mimi kuzaliwa upya, kilichonipa mimi kuhesabiwa mwenye haki licha ya yote niliyowahi kuyafanya, kwa sababu umenilipia. Na hiyo na thamani kubwa sana ya wokovu ulionipa. Hatutatembea tena Bwana tukiwa tumebeba hatia, tumejaa mauchungu ndani, kwa sababu twajiona ni kana kwamba Mungu hatutaki. Hapana, ni uongo wa adui. Tuliotubu, tumekuamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutatembea tumejaa furaha. Kwa nini? Tuna amani na Mungu. Mungu tunaweza tukamsogelea muda wowote, ni baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye alikuwa yuko dhambini na amefanya sala ya toba, asante Bwana kwa kumsamehe, asante kwa kumzaa upya, na asante kwa kumhesabu kuwa mwenye haki. Msaidie atembee katika maisha hayo ya wokovu. Pokea na sadaka wanazotoa watoto wako asubuhi njema ya leo, zitakabari ukayabariki maisha yao, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Karibu mtolee Mungu kwa namba zinazopita hapo kwenye skrini yako, na Bwana akubariki. Tembea ukijua kama umetubu na umempa Yesu maisha, umesamehewa, umezaliwa upya na umehesabiwa na kutangazwa ya kwamba wewe ni mwenye haki. Amen.